Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako saa 24 popote ulipo duniani. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zetu. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi. Hapa nazungumzia mabilionea wakiwa na pesa kibindoni zaidi ya shilingi bilioni 41 kutoka kwa Azam Media, ikiwa tu ni mkataba ambao wameweza kuingia nao Da Young African. Sasa unafahamu ubora wa klabu ya Yanga kabla ya dili hilo, umeweza kushuhudia kwenye mtanange wa dabi ya Kariakoo ambapo waliweza kumlazimisha bingwa wa nchi mara tatu mfululizo, ingawa akiweza kushinda mchezo wa Jumapili atakuwa ni bingwa mara 4. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi ambao waliweza kufanikiwa kuweza kumpiga bao 1-0 pale Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa, mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa akishuhudia mtanange huo hapo, na Young African ikaweza kufanya ubabe wa kuendeleza kushinda michezo ya dabi wakiwa wanatizamwa na marais. Unafahamu kwamba Mama Samia sio wa kwanza, alishawahi kushuhudia hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kushuhudia mtanange wa Simba na Yanga, na Yanga akaweza kafanikiwa kushinda. Sasa unafahamu maboresho makubwa ambayo yanafanya ndani ya kikosi cha Young African hususan kwenye mambo ya usajili. Sasa hivi wakielekea kuelekea dirisha kubwa, wameweza kutoa orodha ya majina ambao vijana ambao tayari wameshaingia kwenye lada zao na tayari wengine ambao tayari wameshatia sign na wasubiri tu timu zao, ni msimu uweze kukamilika ili waende kwenye timu ambazo tayari. Na moja kati ya majina hayo hapa nazungumzia HD Hassan Dilunga kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi, mmoja kati ya mafundi kutoka Tanzania kwenye ardhi ya Tanzania ambao amekosa namba ya kudumu pale ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na ongezeko la wachezaji kutoka nje ambao wameweza kuaminiwa na kocha Didier Gomes Da Rosa na kuweza kupelekea Hassan Dilunga kuweza kutokea kwenye michezo baadhi na ubora wake ukiendelea kubaki ndani ya bench, na mwisho wa siku ameweza kufanya maamuzi ya kwenda upande wa pili. Hapa nazungumzia upande wa Young African ambako ameweza kuona kabisa nafasi nzuri kwa yeye kuweza kutizama ubora wake na kiwango chake, ili mwisho wa siku asije kujutia maamuzi yake kuendelea kubaki pale benchi, na ndio maana Young African ikaweza kumpatia mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi hicho. Baada ya kuweza kumpatia mkataba huo, Hassan Dilunga ameweza kufunguka kufuatia kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuweza kujiunga Young African. Sasa kauli ya Hassan Dilunga na mnukuu kila ambacho alichokisema, amesema kwamba amefurahi kuweza kujiunga na mabingwa wao wa kihistoria. Anajua kwamba ni changamoto kubwa ambayo amekuwa akiweza kuipata ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ikiwemo kukosa namba na imani kupitia kocha Nabi ambaye ameweza kupendekeza jina lake ndani ya kikosi hicho. Ana imani kwamba atampatia nafasi ya kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho, na anaamini kwamba mashabiki wa klabu ya Yanga wataweza kumpatia ushirikiano mkubwa sana toka atakapofika hapo kikosini. Kwa hiyo ana imani na timu yake mpya ambayo ni Young African, na ameweza kupewa jezi anapo nazungumzia namba 11 atakuwa anaivaa hapa nazungumzia Hassan Dilunga ndani ya kikosi cha Young African. Haya yote yanasababishwa yani naweza kusema kwamba yani kama ni tangazo utasikia kwa udhamini wa Yusuf Manji ndo ameweza kuhusika na dili hili kubwa kabisa la kuweza kumfanya Hassan Dilunga.
Kuweza kutua ndani ya kikosi hicho. Nafahamu toka Yusufu Manji alipoweza kurudi ndani ya kikosi cha Young Africa anaweza kuahidi kwamba ataweza kuwafanyia makubwa, ikiwemo na huu usajili ameweza kusimamia yeye, ikiwa tu ni kuweza kuwafanyia maboresho ya kikosi chao msimu ujao kwenye klabu bingwa barani Afrika. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na